Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unaona mambo ndo yanaishia ishia hivi. Tayari tumeshaangalia ile short film ya Mama kutoka kwa Aunt Ezekiel. Na Shamsa Ford naye pia alikuwepo kuangalia short film hiyo. Kwanza tuambie ameionaje na kitu gani amejifunza sana akiwa kama muigizaji. Shamsa, mambo vipi?
Yeah, kikweli safi. Movie ni nzuri sana, story ni nzuri sana kikweli, Auntie amejitahidi sana. Kwa sababu la kwanza ni kunategemea nione ni story, kwa sababu naamini story ndio inabeba kila kitu. Na pia character katika kucheza, kavaa usika wa mama. Mimi mpaka machozi alinitoka, so kafanya kitu kizuri na pia kaisaidia Bongo Movie kuinua kutoka sehemu nyingine. Kama unavyoona watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya sisi Bongo Movie, so ni kitu cha kushukuru Mungu. Yeah.
Kwa umeona hisia, umeona na story pia.
Yeah, na quality nzuri, wamejitahidi.
Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti ukiachana na story na hisia ambavyo tunaviona kila siku kwenye movie? Kitu gani umekiona cha tofauti kabisa kwenye short film ya Mama?
Ni uhusika ambao Auntie amevaa. Unajua wasichana wengi wa Bongo Movie wakiact movie hata kijijini au mwanamke mshamba wanataka bado waone ile beauty yao ionekane, hawauvai ule usika. Lakini kwa Auntie kikweli nimefurahi, nilihisi cha usiku mimi ndo nivaga usiku kupitiliza, lakini nimeona pia hii naye kafanya vile nguo, yani mtu anaonyesha huzuni, mtu hana hela, unaona kabisa mtu anahangaika, yani unaona from up to down. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri sana. Yeah.
Aya, na imani pongezi zake zitamfikia.
Yeah.
Shamsa, kitu gani ambacho umemwambia mama yako leo kwenye Mother's Day, na kitu gani ambacho either umejiambia ndani ya nafsi yako tu kwa kuwa Mama Terry?
Kitu ambacho nimemwambia mama yangu, of course nilimwambia, sikumwambia jana wala leo, nilimwambia juzi. Yeah, nilikaa katika story, nika tu namuelezea ile siku ambayo nimeenda kujifungua, ni kama ile siku ambayo nilijifungua nililia, yani nikasema mama ulipata tabu. Akamwambia yes. Kwa nilimwambia tu yani katika vitu ambavyo unanikatazaga afu nakubishia, lakini baadaye unakuja kuviona ukweli. Nikamwambia mama, kweli nyie mna nguvu. Akawa anacheka tu lakini hajui, lakini kwa namwambia ni advance kwamba leo itatokea hii siku. Kwa I was like thank you kwa vyote ulivyofanya kwenye maisha yangu, natamani siku Mungu anifungulie vile ninavyovitaka, ni uishi maisha yale ambayo nayataka mimi. So that's it.
Shamsa, tukitoka sasa kwenye upande wa mama tuhamie upande mwingine, side B. Juzi tuliona kitu ambacho Harmonize ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na moja kati ya watu ambao walikuwa wametajwa kwamba wamewahi kudate na Wolper ni mume wako Chidi Mapenzi. Lakini pia hili haukulikalia kimya, ukajibu na yeye kupitia ukurasa wako wa Instagram. Hebu tuambie kwanza, baada tu ya kuona ile Chidi ametajwa kwenye ile kashfa, ulijisikiaje?
Mi kwanza mi sio mtu ambaye hukukaa sana Instagram. Actually nilipigiwa simu nikaambiwa, na nilitaka nikae kimya, lakini unajua wanawake watu tunakuwaga na hisia sana. Yes, of course yeye mpaka anaweka vile alikuwa na lengo lake, na huwezi kumzuia mtu kufanya kile anachojisikia, lakini labda haikuwa sahihi kwa watu ambao si sahihi. Mfano, let's say kama kweli walitoka, lakini haikupaswa kuweka pale kwa sababu watu wengine tayari wana maisha yao, wana familia zao. Kuna wengine wanataka hata kukumbuka nitoka na nani kwenye maisha yangu, wanataka iwe chini tu, chini ya carpet. Lakini sasa unavoweka vile inakuwa haileti picture nzuri. So that's what I did, lakini all in all siwezi kumhukumu, siwezi kufanya chochote kwa sababu yeye ndo anajua kwa nini alifanya vile. Kila mtu ana sababu ya kufanya kitu.
Chidi mwenyewe alisemaje?
It's personal, siwezi kuongea.
Lakini haja katika pita pita zake hajawahi kukuambia kwamba bwana, mimi niliwahi kupita na hapa mama? Kwa hiyo ulivyoona vile ni kitu ambacho labda akija kushangaza,
Ninapoanza na mwanaume na huwa sitaki kuangalia nyuma walikuwa ngapi. Kwa naanza nini mimi tu pale. Kwa siwezi nikaanza kumchokonya ulikuwa na nani na nani, no.
na wala Harmonize hakukujibu baada ya pale, au hakukupigia simu kwamba dada nisamehe?
Fuatilia hata kidogo, lakini nachojua mimi yule ni mdogo wangu ndio very okay.
What next kwenye maisha ya filamu ya Shamsa Ford?
Ni movie yangu ambayo inategemea kutoka mwisho wa mwezi huu, inaitwa Sikujua. Nimefanya na Gabo, ni bonge la movie kikweli, na uhakika italeta mapinduzi kuanzia quality, story. Unajua nikisimama na Gabo inavyokuwa. Kwani na hii na kitu ambacho tumefanya Bongo Movie haijawahi kuchezwa, kwanza story yenyewe ilivyo haijawahi kuchezwa na kuhakikishia. Kwa hiyo watu wakae stand by, hatujalala, yani vitu ndio vimeanza, yani ni fire.
Mambo ni fire. Basi tunaisubiri sana. Nikushukuru sana Shamsa kwa time yako, lakini
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji wa natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers, alafu ukiingia huko utaziona video zangu.
Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.